Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo kiongozi wa kundi la AFC ambalo ndani yake najumuisha M23 anasema ya kwamba amesalimika na yupo salama katika shambulio ambalo limetokea wakati akiongoza mkutano mkubwa huko Bukavu, mkutano wa kwanza tangu waasi hao walipouteka kikamilifu mji wa Bukavu, mkutano sawa na ule ambao ulifanyika katika mji wa Goma ambapo kiongozi huyo alitangaza serikali ambayo inaongoza mji wa Goma. Wakiwa katika mkutano huko Bukavu, watu wakijitokeza wengi, mamia ya wananchi ambao wamehudhuria kusikiliza hotuba ya kiongozi huyo wa muungano wa AFC, ndipo milipuko na risasi zikasikika, watu 11 na wengine 65 kujeruhiwa, 11 wakipoteza maisha. Kiongozi huyo wa kundi la waasi wa M23 Corneille Nangaa amesema amesalimika na ametoa tuhuma kwamba Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ndiye ameagiza kufanywa mashambulizi hayo, lakini pia amedai ya kwamba wanajeshi wa Burundi wamehusika. Moja kwa moja ambatana nami tuangalie kiundani taarifa hii, kitu gani kimejiri, lakini pia kutokea kwa shambulio hili na kiongozi huyo kudai ya kwamba amesalimika kunatoa picha gani? Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alipanga kumuua kiongozi wa muungano wa AFC ambayo inaunganisha na M23 ndani yake, na kama sivyo basi matokeo ya shambulio hili yatakuwa ni kitu gani? Je, mzozo utaongezeka zaidi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ambatana nami tuangalie kiundani zaidi taarifa hii. Watu 11 wameuawa na wengine 65 kujeruhiwa baada ya milipuko katika mkutano mkubwa wa hadhara uliofanyika na kundi la M23 huko Bukavu, mji ulioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uliotekwa na waasi mapema mwezi huu. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha watu wakikimbia eneo la tukio. Katika video nyingine, miili ya watu iliyotapakaa damu ikilala chini na watu waliojeruhiwa wakibebwa. Idadi kamili ya watu waliofariki ni watu 11 na wengine 65 kujeruhiwa. Maelfu ya watu walihudhuria maandamano hayo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru katikati ya Bukavu, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini na mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa DRC. Miongoni mwa viongozi wa waasi waliokuwepo ni Corneille Nangaa, mkuu wa muungano wa Mto Kongo AFC, muungano wa wanamgambo unaojumuisha M23. Walikuwa wakitoka kwenye jukwaa wakati milipuko miwili ilipotokea, mwandishi wa habari aliiambia Associated Press. Nangaa alisema katika mkutano na waandishi wa habari kuwa watu 11 wameuawa na 65 kujeruhiwa. Ushuru kama huo ulitolewa na chanzo cha hospitali kwa Agence France Presse. Katika taarifa, waasi hao walishutumu mamlaka ya Kongo kwa kupanga shambulio hilo na kuongeza, kitendo hiki cha woga na cha kinyama hakitakosa madhara. Rais wa DRC Felix Tshisekedi alitaja shambulio hilo kama kitendo cha kigaidi cha kutisha ambacho kilifanywa na jeshi la kigeni ambalo lilikuwepo katika ardhi ya Kongo kinyume cha sheria. Jean Samy, naibu rais wa chama cha kiraia cha Forces Vives cha Kivu Kusini, aliambia Associated Press kwamba shambulio hilo lilikuwa ni hujuma iliyofanywa na wahusika wasiojulikana. Nangaa hapo awali aliuambia mkutano huo kwamba M23 ilikuwa ikileta mabadiliko na maendeleo Bukavu, moja ya miji miwili muhimu katika eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa DRC ambayo imeiteka mwaka huu. Mwezi uliopita iliteka Goma, jiji kubwa zaidi katika eneo hilo. Hivyo kiongozi huyo aliuambia mkutano huo kwamba M23 ilikuwa ikileta mabadiliko na maendeleo huko Bukavu. Kusonga mbele kwa M23 ni ongezeko kubwa zaidi katika zaidi ya mwongo mmoja wa mzozo wa muda mrefu mashariki mwa DRC Uliokita mizizi katika kusambaratika kwa mauaji ya halaiki ya Rwanda mwaka 1994 na mapambano ya kudhibiti rasilimali kubwa ya madini ya DRC. Kanda hiyo ina utajiri mkubwa wa dhahabu na coltan, madini muhimu kwa utengenezaji wa vidhibiti vinavyotumika katika vifaa vingi vya kielektroniki vya watumiaji kama vile kompyuta za mkononi na simu mahiri. Kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda ni miongoni mwa zaidi ya makundi 100 yenye silaha yanayopambana na wanajeshi wa Kongo katika eneo hilo ambalo linapakana na Rwanda na Uganda. Inaundwa na Watusi walioondoka katika jeshi la Kongo zaidi ya miaka 10 iliyopita. DRC imesema Rwanda inaelekeza kundi hilo ili kufaidika na utajiri wa madini wa eneo hilo. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema Kigali inaunga mkono juhudi za waasi na maelfu ya wanajeshi wake. Mapema mwezi huu gazeti la The Guardian liliripoti kuwa mamia ya wanajeshi wa Rwanda wamefariki nchini DRC katika mashambulizi ya hivi majuzi. Hivi majuzi Rwanda ilikuwa imekanusha kuunga mkono kundi la M23, ingawa katika miezi ya hivi karibuni imekuwa haieleweki zaidi, ikisema mapigano karibu na mpaka yanatishia usalama wake. Bado inakanusha kuwa ina askari katika nchi ya DRC. M23 imesema inajaribu kuwalinda Watusi na watu wa Kongo wenye asili ya Rwanda dhidi ya ubaguzi, lakini wachambuzi wanasema madai haya ni visingizio vya kuhusika kwa Rwanda. Mnamo mwezi wa kwanza mwaka 2023, M23 ilianza kufanya harakati mpya mashariki mwa DRC na kuteka maeneo mengi ilipopigana dhidi ya jeshi la Kongo na vikosi vya washirika. Mzozo huo umezidisha hali ya kibinadamu katika eneo hilo na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na mamia kwa maelfu kuwa wakimbizi. Waziri Mkuu wa DRC Judith Suminwa alisema siku ya Jumatatu kuwa takribani watu 7,000 walikufa katika mapigano. Mzozo huo pia umewasukuma watu nje ya nchi. Zaidi ya watu 40,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wamekimbilia nchi jirani ya Burundi mwezi huu, wakiwemo zaidi ya watu 9,000 kwa siku moja. Shambulio hilo ambalo limetokea katika mkutano huko Bukavu ni shambulio ambalo linaweza likazidisha hali ya wasiwasi kuongezeka zaidi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha M23 na ambaye yeye mwenyewe alikuwepo kwenye mkutano huo, alisema magurumeti yalitumiwa katika milipuko hiyo na ni aina ile ile iliyotumiwa na jeshi la Burundi nchini DRC, madai yake ambayo hayakuweza kuthibitishwa, lakini pia jeshi la Burundi likikana kuhusika katika shambulio hilo. Kwa upande wake anasema shambulio hilo ambalo limefanyika katika mkutano ambao ulikuwa unafanyika huko Bukavu, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi anahusika, lakini pia Burundi inahusika katika shambulio hilo. Mlipuko wa kwanza ulisababisha hofu na kusababisha waliohudhuria kukimbia kutoka eneo hilo kabla ya mlipuko wa pili kutokea, kulingana na shirika la habari la AFP. Wakazi walisema milipuko hiyo iliambatana na milio ya risasi. Watu walikimbia barabarani, wengine wakivuja damu na kubeba miili iliyolegea. Video ilionyesha wakazi walisema waliona watu wengi waliokufa. Mkutano huo ulikuwa ni wa kwanza kuhudhuriwa na Nangaa tangu vikosi vyake vichukue udhibiti wa Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa katika eneo hilo, karibu wiki mbili zilizopita. Nangaa ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa kwa njia ya simu kuwa si yeye wala makamanda wengine wakuu wa waasi waliojeruhiwa katika shambulio hilo. Yaani kiufupi ni kwamba makamanda na viongozi wote wapo salama, wakati akizungumza na Reuters kwa njia ya simu. Tukio hilo lilihalalisha kuzidisha vita katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo tayari limeingia katika nchi kadhaa jirani. Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa waasi unaojumuisha M23, alisema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba magurumeti hayo yaliyotumiwa ni yale ambayo yanatumiwa na jeshi la Burundi nchini Kongo. Burundi imekuwa na wanajeshi mashariki mwa Kongo kwa miaka, awali kuwasaka waasi wa Burundi huko, lakini hivi karibuni kusaidia DRC katika vita dhidi ya M23. Msemaji wa jeshi la Burundi, Brigedia Jenerali Gaspard Baratuza, alilaani shambulizi hilo. Alisema kwenye X Hakukuwa na askari wa Burundi huko Bukavu, lakini hakushughulikia madai ya Nangaa kuhusu magurumeti. Waasi hao wamekuwa wakisonga mbele kupitia mashariki mwa nchi tangu mwanzoni mwa mwaka huu, wakiteka Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa, lakini pia mwanzo wakiuteka mji wa Goma. Baada ya milipuko huko Bukavu, watu walikimbia barabarani, wengine wakiwa wamebeba majeruhi. Chanzo cha matibabu kilisema kuwa ni watu zaidi ya 65 ambao walikuwa wakitibiwa majeraha katika hospitali kuu ya jiji hilo. Shahidi Musanga Tambwe alielezea kusikia milipuko miwili mikubwa. Kifuko cha plastiki kilirushwa mbele yetu, hatukujua kilichomo ndani, tulikuwa tunatazama tu. Ghafla ukatokea mlipuko, pufu, tukaanguka chini na kukimbia, alisema Tambwe ambaye baadaye alitibiwa majeraha hospitalini hapo. Nangaa alisema kuwa hakujeruhiwa na wanachama wengine wakuu wa kundi hilo wako salama. Mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha, lakini hatua hii ya M23 ni ongezeko kubwa zaidi katika muongo mmoja wa mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Kongo uliotokana na kumwagika kwa mauaji ya halaiki ya Rwanda mwaka 1994 nchini Kongo na mapambano ya kudhibiti rasilimali kubwa ya madini huko DRC. Tutazidi kukuhabarisha zaidi mengi, lakini kubwa ni kwamba shambulio hili ambalo lilifanywa huenda lilikuwa limetageti kumuua au kuwaua viongozi wa kundi la M23, lakini Corneille Nangaa anasema wapo salama, lakini pia viongozi wengine wapo salama pia. Mengi tutazidi kukuhabarisha, lakini tutegemee makubwa zaidi baada ya shambulio hilo. M23 watakuja na kitu gani kingine? Endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali, lakini kubwa zaidi tuachie maoni yako kwa habari zote ambazo tumekuwa tukikuhabarisha, lakini hiki ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.